Vikosi maalum vya usalama nchini Mexico vimemkamata Audias Flores anayejulikana kwa jina la utani kama El Jardinero, ambaye ni mmoja wa makamanda wakuu wa genge lenye nguvu la Jalisco New Generation Cartel CJNG. Kukamatwa huko kulifanyika katika jimbo la magharibi la Nayarit kwa mujibu wa waziri wa usalama Omar Garcia Harfuch siku ya jana Jumatatu. Flores, kamanda wa kanda aliyekuwa akidhibiti maeneo makubwa ya shughuli za CJNG katika pwani ya Pasifiki ya Mexico, alichukuliwa kuwa mrithi anayewezekana wa Nemesio Oseguera maarufu kama El Mencho, aliyekuwa kiongozi wa genge hilo na aliyeuawa katika operesheni za kiusalama za mwezi Februari na jeshi la Mexico. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la wanamaji la Mexico lililoongoza operesheni hiyo, vikosi vya usalama vilizingira nyumba ya mapumziko katika eneo la El Mirador, takriban kilomita 20 kaskazini mwa mji maarufu wa kitalii wa Puerto Vallarta, ambako Flores alikuwa akilindwa na magari takriban 30 aina ya pickup na zaidi ya watu 60 wenye silaha. Walinda usalama wake walitawanyika kuzunguka ili kuvuruga operesheni hiyo, lakini Flores aligunduliwa alipokuwa akijaribu kujificha kwenye mfereji wa maji taka, taarifa hiyo iliongeza. Operesheni hii ilifanyika kwa umakini mkubwa bila hata risasi moja kupigwa, jeshi la wanamaji lilisema katika taarifa yake. Video zilizochapishwa na Garcia Harfuch, waziri wa usalama, kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha picha za angani za tukio hilo, huku helikopta zikizunguka juu wakati wa operesheni hiyo iliyodumu baada ya miezi 19 ya ufuatiliaji na kuhusisha zaidi ya wanajeshi 500, helikopta 6 na ndege kadhaa. Jeshi hilo pia lilitumia taarifa za kijasusi kutoka mamlaka za Marekani, ikiwamo ufuatiliaji wa angani, kulingana na afisa wa usalama wa Mexico aliyekataa kutajwa jina lake. Haikubainika mara moja kama Flores atafunguliwa mashtaka nchini Mexico, lakini Garcia Harfuch amesema anatafutwa na mamlaka za Marekani ili apelekwe huko kujibu mashtaka, ambapo dola milioni 5 zimetolewa kama zawadi kwa kukamatwa kwake. Baadaye siku ya jana, mamlaka za Mexico zilitangaza pia kumkamata Cesar Alejandro N anayejulikana kama El Guero Conta, ambaye wanadai alikuwa mtaalamu muhimu wa utakatishaji fedha kwa Flores. Carlos Olivo aliyewahi kuwa afisa mwandamizi wa shirika la kupambana na dawa za kulevya la Marekani DEA na mtaalamu wa CJNG alisema Flores alikuwa mtu muhimu sana na kwamba kukamatwa kwake kutakuwa na athari kubwa zaidi kwa operesheni za CJNG kuliko kuuawa kwa El Mencho. Kwa mjibu wa afisa wa usalama wa Mexico, Flores alikuwa mhimili mkuu wa shughuli za genge hilo, akidhibiti mtandao wa maabara za dawa za kulevya, njia za usafirishaji na usambazaji wa dawa za kulevya ndani ya Marekani. Mexico imeongeza kwa kiasi kikubwa juhudi zake za kiusalama chini ya shinikizo kubwa kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump. Trump amekuwa akitishia mara kwa mara kutumia nguvu za kijeshi kwa upande mmoja nchini Mexico ikiwa ataona kuwa serikali ya Mexico haifanyi vya kutosha kupambana na magenge ya dawa za kulevya. Mwaka jana utawala wa Trump pia ulihusisha vitisho vya ushuru wa biashara na kile walichokiona kuwa hatua zisizotosha za kuzuia usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya fentanyl na kudhibiti uhamiaji. Marekani, Mexico na Canada kwa sasa zinapitia upya makubaliano yao ya biashara huria. Kukamatwa kwa kiongozi huyo muhimu wa CJNG ni hatua kubwa katika mapambano dhidi ya wale wanaonufaika na biashara ya fentanyl na kuchochea vurugu katika jamii zetu, alisema balozi wa Marekani nchini Mexico Ronald Johnson kupitia mitandao ya kijamii. Idara ya hazina ya Marekani ilimtambua Flores mwaka 2021 kama mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa wa dawa za kulevya wakati jopo la mahakama la Marekani lilipomshtaki kwa njama za kusambaza cocaine na heroin miongoni mwa makosa mengine. Kukamatwa huku ni pigo jipya kwa magenge ya dawa za kulevya nchini Mexico baada ya kuuawa kwa El Mencho, tukio ambalo lilikuwa muhimu binafsi kwa Garcia Harfuch ambaye alimlaumu El Mencho kwa jaribio la kumuua mwaka 2020 lililosababisha walinzi wake wawili kuuawa. Flores alikuwa miongoni mwa viongozi wa juu wa kanda ambao wachambuzi wa usalama waliamini wanaweza kuchukua uongozi wa genge hilo. Hali ya usalama nchini Mexico inaangaliwa kwa karibu wakati taifa hilo linajiandaa kuwa mwenyeji mwenza wa kombe la dunia la FIFA msimu huu wa kiangazi, ambapo itashirikiana na Marekani na Canada. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.